Imetoka right now, lakini nimeshangaa kidogo kama Lulu Diva alikuwa anataka kuchana hip hop hivi.
Mechana. Eh. Mimi mziki ni sanaa kwangu. Kwa kama ni sanaa, sio mbaya kufanya aina tofauti ya mziki ambao watu hawajazoea kukusikia nao. Yeah.
Neno gani ambalo ukiambiwa unajua kabisa huyu ananipanga, yaani kwa sasa hivi
Sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Ah! Oh my.
unajua kabisa unapangwa, unajua kabisa huyu mwana huyu atakuwa ananipanga,
Hey. Sijawahi kupenda kama ninavyopenda hivi. Wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza. Yeah. Siwezi.
na ulishawahi kuambiwa hivyo lakini?
Eh, kweli. Shaambiwa.
Okay.
Sitoweza kukuacha, mimi siwezi kuishi bila wewe. Mwamba anaishi mpaka leo. Tumeachana muda sana ila mpaka leo anaishi. Kwa hiyo yeah, it is.
Okay, ukipita kwenye YouTube channel yako ya Lulu Diva, ngoma zako mbili zinafanya vizuri, nikimaanisha upande wa viewers. Hii ni jini gani na mtaalamu ambao umefanya na Nandy pamoja na Dulla Makabila. Lulu Diva hawazi kuswitch kwenye muziki anaofanya kabaki maybe kwenye singeli fulani ama mduara fulani ambao watu wanamuelewa zaidi, akaachana na hivi vitu vya divana.
Ah, kwa sababu hata hizo ambazo nimefanya na wakina na Dula ambayo ni singeli pia ina nani, ina hiyo divana sexy, hiyo ni intro yangu tu, najielezea nani anayekuja kwenye nyimbo. Kwa hiyo yeah, and siwezi kuongea vitu vingi sana jamaa.
Ukiachana na Dulla Makabila, ni msanii gani wa singeli ambaye unaona kabisa huyu akikaa na mimi huyu ngoma yetu inaenda, yaani haitakuwa ngoma fulani ya kupiga kelele sana, yaani mimi napita tu.
Bala MC, yeah.
Huyo tu.
Bala MC, Sholo Mwamba, yeah. Au nani anaitwa Meja Kunta.
Meja Kunta, okay.
Yeah.
Na wanafanya vizuri kwenye show, anakiamsha sana.
Yeah, sana sana sana.
Naonaga pia naye kwenye show hata ukiwa naoga unakiamsha vizuri.
Wenzangu njaa zitatua.
Ni moment gani ambayo unaikumbuka kwenye show ushawahi kufanya watu wakavibe licha ya kuwa unakuwa una vitu vingi unavipitia?
Hata show ya Tanga juzi nilikuwa nimeenda naumwa, siko sawa, mvua ikanyesha.
Na mvua ikanyesha ila Tanga alafu nyumbani.
Ni Tanga nyinyi. Hey, kwetu bwana, kwetu ukienda kufanya kazi kule, ukienda kufanya show inabidi ujipange. Wana vitu vingi sana, lakini ni watu wenye upendo sana. Tuliamsha na show ilifanya vizuri sana. Kongole kwa Nandy, show ilikuwa nzuri na tuliamsha na watu walipenda tulichokifanya.
Okay.
Yeah.
Watu wanajiuliza ni muda mrefu kidogo umepita, Lulu Diva alikuwa, ukimzungumzia Lulu Diva sasa hivi kama kuna sehemu hivi anasema nyie nendeni, mimi na maisha yangu, lakini Lulu Diva wa Foursome alikuwa huko, yani Lulu Diva akauki. Kuna mpango wowote wa Lulu Diva maybe kuja na album ama EP ambayo watu ulitengeneza headline at that time?
Oh, kuja na album of course nitakuja nayo. Siwezi kutoa tu kwamba nimetoa EP, nitoe album ni yani kwa haraka haraka hivyo. Natakiwa yale ambayo niliyafanya kwenye EP ambayo yalikuwa hayako sawa, niyarekebishe kupitia album.
Okay.
Yeah.
Management yako sasa hivi ni ipi ama unafanya kazi wewe mwenyewe?
Nafanya tu mimi mwenyewe, sina management.
Wamekukimbia wote?
Amna, sijakimbiwa na wote. Tunakuwa na si kila siku tutakuwepo pale. Na hata watu ambao nimefanya nao kazi wamenifikisha mahali na wameona kuna majukumu mengine ya kwao kuyafanya, wamefanya. Kwa hiyo sio kila siku nitakuwa ni mtu wa kushikwa tu.
Okay.
Kwa kama kuna mahali inabidi pia niwape na watu wengine nafasi za kufanya kazi na mimi. Yeah.
Ukiachana na management ambayo tulikuwa tunaifahamu wengi ile ya Msigwa pamoja na Dozen, eh? Kuna kipindi nilisikia unafanya kazi na Work Ethics ya Wakazi, alikuwa anakusimamia. That true?
Hapana, nilikuwa nafanya kazi na Wakazi, alikuwa ananisaidia baadhi ya vitu kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu sana. Ila hatukuwa na mkataba wowote mimi na kampuni yake. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hufanyi kazi na Wakazi?
Sifanyi naye.
Ufanye
Sio sifanyi naye. Yaani sijawahi kufanya naye kazi.
sasa hivi hamsaidiana.
Na yeye sasa hivi yuko busy yani hivyo ya.
Vitu gani yani wakati upo na Wakazi mnafanya kazi kwa kusaidiana, alikuwa akivifanya wewe vinakutoa kwenye moods kabisa?
Mkali anafoka.
So Twitter tu.
Yani ana sasa namaliza apite kwanza. Yaani anafoka, yani ni mkali wa kazi. Yeah, Webiro ni mkali sana. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ile kama umechelewa kwenye interview, yani yeye you are not serious, hivyo. Yeah.
Kuna kipindi hapa bwana, kuna interview alifanya Lavalava na waandishi akakumention, na we haukupenda the way ambavyo alikumention, ikaonekana umemfungulia kesi.
Yeah.
So far ile kesi imeishia wapi?
Limekaa kidogo kisheria, kwa siwezi kulidadavua. Yeah.
Lakini mahakamani mlipanda.
Yes. Yeah.
Na kuna maneno akaambiwa aombe radhi.
Ndio. Nadhani. Yeah.
Okay, na mpaka sasa bado hajaomba radhi.
Liko kisheria na linafanyiwa kazi kisheria. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kulidiscuss sana. Na unajua kama kitu kikishakuwa kisheria linakuwa very confidential. Huwezi kulianza kuliongea. Naweza nikaongea kitu chochote nikaharibu, nikafanya nini hivyo. Lakini we are so good kwa kweli. Yeah.
Baada ya, let's say baada ya wewe kuandika yale maneno, hakuna namna yeye labda uongozi wake ama yeye alikutafuta kabla ya wewe kufungua kesi?
Amna, walinitafuta actually. Yeah, lazima walinitafuta. Na as nimesema kwamba sasa hivi siko tayari kulizungumzia hili, tayari limeshapita, na kama watu wazima uongozi wangu na uongozi wake tumesha discuss na tumeshayaongea, na mwanasheria wangu tumediscuss, tumeongea. Kwa hiyo tuko sehemu nzuri ambayo si ya kufikishana huko tena, lakini ni katika maelewano zaidi.
Okay.
Yeah.
Ngoma zako huwa anakuandikia nani?
Ni watu tofauti tofauti. Sina mtu mmoja anayeniandikia nyimbo.
Kama hii ya sasa hivi?
Hii nimeandika mwenyewe.
Ah, tayari. Ulitumia muda gani kuandika?
Siku moja tu. Nilipitia ghadhabu nyingi sana siku hiyo. Kwa hiyo nikawa nataka kutema cheche yani. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hii ngoma kuna watu ujumbe umefika. Japo hawajijui huenda.
Watajijua tu lazima, kwa sababu wakiona nawatumia sana wajue maanake unasubiri mtu wa view, mtu wa view, kwa hiyo unaona bora mtumie tu DM.
Okay, Lulu, kuna kipindi bwana D Voice kutokea WCB aliiweka picha yako.
Yeah.
I think aliweka picha yako chumbani kwake ama wewe uliweka picha yake nyumbani kwake. Wewe na D Voice kuna nini hapo?
Hapana, sina kitu chochote.
Inadaiwa kwamba nyinyi mna mahusiano.
Yaani hivi unajua mimi nimetoa nyimbo mpya, tu discuss hii nyimbo mpya.
Kwa nini watu wengi wanakuzushia unakuwa na mahusiano na wasanii upande wa WCB? Unadhani kwa nini?
Sijajua sasa. Hilo ni swala la wao kuongea, kuwaulizeni wao ambao wanaongea. Binafsi mimi sijui chochote.
Tatizo ile sexy diva. Sasa kule inabadilika.
Inawezekana ikawa inaleta shida, lakini kwa binafsi yangu mimi sijui chochote na sifahamu chochote. Yaani mimi ni mtu tu ambaye nasikia kama wewe unavyosikia. Yeah.
Whozu, shemeji yako kabisa.
Yes, Whozu.
Bila wewe Whozu asingekuwa na Wema.
Yeah, siwezi kusema hivyo, ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Wewe umewakutanisha nasikia. Wewe mtukati.
Nimewakutanisha. Acha tu ndugu yangu. Si ndio hivyo tena. Whozu ni rafiki yangu pia. Achana tu na kuwa shemeji yangu, yeye ni rafiki yangu sana. Yeah.
Okay. Kuna story bwana nazisikia sana kwamba ukaribu wako na Wema unawakwaza baadhi ya mastaa, wanashindwa kuwa karibu na Wema kwa sababu wewe upo.
Sasa mimi nafanyaje?
Mimi mwenyewe ndo nimeuliza haya.
Mwenzangu wao tu. Yaani unajua kila mtu kwenye maneno. Mimi sidhani kama kuna kitu kama hicho. Mimi nadhani ni uongo, watu tu wanatunga, wanajaribu kucreate. Kwa sababu mimi Wema ni kama sister yangu, ni kama mimi ni kama mdogo wake, sio ni kama mimi ni mdogo wake, kwa sababu amenipita miaka nadhani kama 4 au 5 kama sikosei. Lakini pia ni rafiki yake sana.
Okay.
Na mimi na Wema hatukutani kila siku. Kwa hizo siku ambazo mimi sikutani na Wema, kwa nini wasikutane naye? Kwa mimi nakaa naye. Kwa hiyo huo ni uongo, wanajaribu tu kutengeneza scenarios ambazo labda wao wenyewe, unajua maisha tunakuwa. Marafiki zangu niliokuwa nao toka naanza kukua mpaka sasa hizi siko nao. Si kwamba siwapendi au sijai kuwapenda, labda lifestyle ambayo tunaishi na tuliokuwa tunaishi ni vitu viwili tofauti. Na katika lifestyle hauwezi kumlalamikia rafiki yangu yoyote ambaye yupo kwenye haya maisha ambayo sasa hivi ndo niko naye kwamba yeye ndo amefanya hii lifestyle yangu. Ni mimi na akili yangu ndo labda nimeona kwamba lifestyle yangu inaendana na huku na huyu ndo tunaendana kwenye lifestyle. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anamfanya mwenzake asiwe na marafiki. Mimi Wema na marafiki zake na mimi nina marafiki zangu tofauti na Wema. Siwezi kusema eti nina rafiki mmoja na Wema tu, a. Na wengine tunakutana, tunaongea, tunapiga story, lakini kila mmoja ana nafasi yake katika urafiki. Umenielewa?
Na ule nyinyi ndo mmebondi.
Sasa kama mimi yule ni rafiki yangu ambaye mimi la kwangu lazima nimwambie. Sasa mimi ndo ninahisi niko safe kwake. Kwa inawezekana na yeye pia la kwake kuna mtu wake ambaye anaona kwamba yuko safe akamwambia. Kwa hiyo ni yeye, huo wa kumuuliza ni yeye, sio mimi.
Okay. Okay, Lulu bwana, kuna time ulituitaga kule Mbezi Beach. Bana tukalishwaga na vitu. Lakini nimepata taarifa kwamba duka lile sasa hivi halipo.
Na nguvu yako umeiwekeza kwenye Nadia Naid, duka lako la mavazi.
Naidi.
Sababu gani imekufanya ushift huko na uhamie kwenye mavazi zaidi?
Nilishindwa, nilifeli kwenye kufanya. Hamna kitu kibaya kama unapofeli na kusema kwamba mimi sijafeli, nilifeli. Nilianguka kwenye biashara ile, sikuona mwenendo, sikuona nuru mbele yangu kwenye ile biashara. Niliona natumia energy. Na nilishindwa kwa sababu ya mtu ambaye nilimwamini, nikamwachia duka auze, afanye biashara, akawa anafanya vitu vya tofauti. Huwezi kila siku wewe unanunua tu mzigo, faida upati. Na unanunua mzigo unatoa hela mfukoni, utoe katika hela ambayo inazunguka pale dukani. Kwa hiyo yeah.
Okay, nilikuwa nataka tuzungumze hiyo kwa sababu kidogo mimi nataka tupige mahesabu ya hii nywele. Lulu uko vizuri by the way. Alafu nimesahau kukuuliza kitu. Umefanya tummy tuck au liposuction? Mie tena.
Aila wewe.
By the way uko vizuri, asikwambie mtu, yani mimi nilivyokuonaga kwenye mtandao, kasa mbona Lulu kama kuna ile namba 8 imezidi fulani hivi. Na umefanya mambo yako kimya kimya. Kasafiri mwenyewe, ukutaka watu wajue. Umerudi unavaa zako mkanda. By the way ulofanya nimesikia ni nini? Inaitwaje?
Mimi sijafanya kitu. Leila, mimi nimekuwa. Yaani sasa hivi nimekuwa kiumri, kimwili. Yes. Nafanya mazoezi sana, nalala kwa wakati, najipenda sana, najipenda mimi mwenyewe kuliko mtu yeyote anavyonipenda. Yaani mtu yeyote akiniambia ananipenda, nakula kwa wakati, nakula vyakula vizuri.
Unakula kwa wakati.
Yes, napata muda wa kupumzika, napata muda wa kufanya squats, napata muda wa kufanya anaita nini?
Okay. Yeah. Bana hizo hizo squats. Na uzuri wa squats wanakuambia zinaongeza shape eh?
Kwa sasa kama labda mimi mazoezi yangu yanasaidia, nyinyi mmeona, namshukuru Mungu, hayo ni matokeo mazuri. Unapofanya mazoezi na ukaona kwamba nani results zimetoka na watu wanaziona zinaonekana, wewe utacha kumshukuru Mungu.
Namshukuru.
Nimemshukuru Mungu na namshukuru gym trainer wangu.
Hongera kwake. Kakwambia uvae mkanda miezi mingapi?
Hongera. Hongera kwa Denzel trainer.
Ila Denzel ana watu wengi.
Sana.
Nataka kufahamu mkanda amekwambia uvae ndani ya muda gani?
Na ni mkanda, mimi sijaambiwa na gym trainer wangu nivae mkanda. Lakini nikifanya mazoezi navaa mkanda. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa unakula labda ukiwa tumbo umeliachia hivi unarudi tena vile vile ukienda kufanya mazoezi. Kwa hiyo inabidi lazima ubane bane. Kwa hiyo hajaniambia muda gani. Mimi mwenyewe nikichoka navua. Hakuna masharti yote ya lazima kuvaa mkanda. Yeah.
Kuna bwana, tusiende mbali wala nini. Juma Lokole sema ila Lulu kafanya surgery watu kama mjazingatia.
Sasa Juma naye ni mtu wa kumwamini. Juma ni mtu wa kumwamini katika anayoongea. Yeye mwenyewe ana uhakika. Haya, yeye alikuwepo na mimi. Atume hizo video ambazo zinaonyesha kwamba mimi natoka kwenye mlango wa surgery pale. Tuone.
Na ikitokea unafanya, unatamani kufanya nini?
Mimi kitokea nimefanya surgery. Sasa sitodili hata na hivyo ambavyo mnavyoviongea nyinyi.
Wewe utadili na nini?
Ndugu yangu, tulia utaona.
Thank for your time again.
Thank you so much. Shukran.
Umependeza.
Asante sana.